Wakiongozwa na mwenyekiti wa wazee wa Embu Andrew Ireri na mwenzake wa Mbeere Nyaki Ngure, wameapa kutohudhuria mkutano huo, wakisema hiyo ni njia moja kujitenga na shida za watu wa Embu.
Huo mkutano umeitanwa ni kuongea mambo ya amani, na kusema kweli, Embu kuna amani. Sipokuwa hapo Mwea vurugu iliingia, naye Dr. Fred Matiang'i akaisimamisha.
Nafikiri ungekuwa hata kama ni wewe iko na pesa uchukue pesa ufanyie watu kazi. Siku hilo unaitwa kotini, unaenda. Sikusema ati kwa sababu unashtakiwa unakaa na pesa unatumia.
Kasisi Simon Mwaniki wa kanisa la Pentecostal Churches of Kenya tawi la Embu amesema baadhi ya washiriki wa kanisa watahudhuria mkutano huo, wakidai kuwa huo mkutano hauna maana kwa wakazi wa Embu.
Nataka serikali ya kaunti ijue sisi hatukuja kuipiga, maana sisi ni viongozi wa kiroho na kiongozi wa kiroho anakuwaga na ni partisan, au ni watu wetu. So hatukuja hapa kupiga serikali, only that kile tulikuwa tunataka kusema, mkutano ambao gavana na serikali yake ametengeneza siku ya Jumamosi, sisi hatutaenda. Na kile tutakataa kuhudhuria ni kwamba hatujaitwa na hatujui ni nini kinaenda kuzungumziwa.
Miongoni mwa walioalikwa ni wabunge wa kaunti hiyo, wawakilishi wa wadi, na wengi wao wamesema watahudhuria mkutano huo. Kulingana na gavana Wambora, mkutano huo unanuia kuleta utangamano baina yake na washindani wake kwa ajili ya maendeleo ya ugatuzi.
Tuko na maoni ambayo tulikuwa tunataka kuyazungumzia kabla yeye anjatengeneza ile mkutano. Ile maoni hayo kwa sababu inahusu wale watu tunaongoza kanisani, ayajue na aweze kuyazungumzia. Hiyo ndio furaha yetu na hiyo ndio ilikuwa lengo letu.
Aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti, na ambaye pia alikuwa anashindana na gavana Wambora kwenye uchaguzi uliopita, amesema hatahudhuria mkutano huo. Nikiripotia MBCI Wikendi, naitwa Cheruiyot Hillary.